Naam, habari ambazo zimekuwa gumzo zaidi ni kuhusiana na wanawake wengi kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Kuna sababu kubwa ambazo zimepelekea wanawake wengi kukosa hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba zipo sababu mbalimbali ambazo zimepelekea wanawake wengi wasiweze kushiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Hii ni sababu kubwa ambayo imepelekea wanaume wengi kujikuta wanasababisha hizi sababu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba ni sababu ambazo huwa zinapelekea kutokea wakati unapokuwa kwenye mahusiano au wakati unapokuwa kwenye ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hii ni sababu au hizi ni sababu kadhaa ambazo huwa zinapelekea wanawake wengi kukosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo inapotokea mwanamke amekosa hamu ya kufanya tendo la ndoa, fahamu kwamba kuna sababu mbalimbali ambazo huwa zinapelekea wanawake wengi wakose hamu ya kufanya tendo la ndoa. Sababu ya kwanza ni kutowafikisha kileleni wanawake. Hii imeweza kupelekea wanaume wengi wakati wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa huwa hawajali upande wa pili. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea wao wanapomaliza kukojoa hawaendelee kuweza kuwafanya wanawake zao waweze kufika kileleni. Kwa hiyo hii ni sababu mojawapo ambayo inapelekea wanawake wengi kukosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Na pia sababu nyingine, kukuanguliwa katika uke wao. Baadhi ya wanaume wengi hawaandai wake zao, kwa hiyo hali hiyo inapelekea wanawake kukosa raha wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni sababu kubwa ambayo inapelekea wanawake wengi kupata maumivu na pia kukosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kupata ushauri pamoja na video za stori za mapenzi kwa njia ya WhatsApp nitaweza kutumia, na pia ni vyema zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaweza na jumlisha 255713728736, utaweza kujipatia video za stori za mapenzi pamoja na ushauri. Asante na karibu.